Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, maswali yalikuwa ni mengi sana ya kwamba Diamond Platnumz amekutana na Snoop Dogg, lakini picha amepigwa yeye na kisha akaiposti yeye mwenyewe. Yalikuwa ni maswali mengi ambayo yalikuwa yanaulizwa. Nikwambie tu kwamba finally tumefanikiwa kuweza kupata majibu ya kile ambacho kilikuwa kinaongelewa na wana HAS_BILLION walio wengi sana. Snoop Dogg naye kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram amefanya jambo. Lakini kabla sijakupeleka straight kwenye story kamili, ikiwa ndo mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, najua utakuwa ni sehemu ya wale ambao pia huenda walikuwa wanajiuliza kwa nini Snoop Dogg hakuweza kuposti pia picha Diamond Platnumz pamoja na yeye wakiwa studio kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa nini hakufanya vile? Itoshe kusema kwamba kwa upande wa Snoop Dogg naye pia aliweza kufanya hivyo, mbali na kwamba Watanzania wengi walihisi ya kwamba hakuweza kufanya. Binafsi nilipata notification kutoka kwake, ikanibidi niende straight kuweza kutazama kila ambacho alikuwa amekifanya, na ilikuwa ni kwenye Insta story, na kama ambavyo pia unaweza kuwa unaiona hii inaonyesha masaa mengi kidogo ambayo yamepita, lakini mimi nilipata mwanzoni ikawa najaribu kungojea, je, ataposti na kwenye feed ya kawaida? Ataiweka pia picha hii na kuzungumzia kolabo ijayo kwenye feed ya kawaida? Lakini bwana, kwa upande wao nilichokigundua kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ni kwamba posti zao mara nyingi zinakuwa ni posti za mambo mazito kidogo, kwa sababu of course wao ni wafanyabiashara ambao tayari wameshafika mbali zaidi kibiashara, lakini pia wao wanaongozwa na uongozi ambao ni management, na wamekuwa wakifanya kazi zao in a very professional way. Najua wale ambao wamekuwa wakipambana sana kufuatilia mambo yale ambayo yamekuwa yakifanywa na watu wa mbele, especially wasanii maarufu, inaweza ikawa ni rahisi sana kwa upande wako kuweza kutambua kile ambacho nakiongea. Mara nyingi kwa upande wao kazi zao zote zinakuwa very professional. Hawatoki hapa na kwenda beach na kupiga picha na kisha kuposti, na hawatoki hapa na kwenda sehemu fulani na kuweza kuchukua picha moja au mbili na baadaye kuweza kuziweka mtandaoni. Huwa haiko hivyo. Mara nyingi wanafanya jambo kulingana na kile ambacho kinakuwa kiko ndani ya program ambazo wao wanakuwa nazo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa yakienda. Sasa kwa upande wa Snoop Dogg, wakati watu tunategemea kuweza kuona picha za Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ndo shauku ya watu wengi zaidi, imekuwa shauku hiyo imetimizwa sasa hivi. Snoop Dogg alichoamua kufanya, ameenda kwenye upande wake wa Insta story na kuchukua moja kati ya picha ambazo walikuwa wamezipiga kwenye studio akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz, na baadaye akawa ameamua kuiweka kwenye akaunti yake hiyo mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na kisha akawa amemalizana na hilo kwa design kama hiyo. Of course nimejitahidi sana kuweza kutafuta na kudodosa kwamba je, atakuwa ameandika nini na nini, atakuwa amefanya lipi na lipi. Kwa upande wa Snoop Dogg alichoamua kufanya kwa upande wake, aliweza kwenda na kuscreenshot. Inaonekana hiki alikuwa amekiscreenshot kwenye account ya Instagram ambayo hatujui ni ipi. Aidha ameenda kwenye account ya Diamond Platnumz na kuamua kuscreenshot, na kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaona hapa kwa juu ya hii picha kinaonekana kile kibata ambacho kinaonyesha kwamba kuna picha kadhaa ambazo ziko hapa, picha ya kwanza, ya pili, ya tatu. So ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna picha zingine ambazo zipo wakiwa ndani ya studio. Na alichoamua kufanya sasa, akawa amemtag at Diamond Platnumz na akawa ameipost kwenye akaunti yake ya Insta story na akawa amemtagi Diamond Platnumz. Na picha ambayo ameichukua bwana, kulikuwa kuna picha nyingi sana ambazo Snoop Dogg alikuwa amezipiga. Yeye alichoamua kufanya ni kuchukua picha ambayo wote wanaangalia mbele na wakiwa ndani ya conversation kama ambavyo inaweza pia ukawa unaona, then akawa ameichukua na kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram kuzima. Nadhani pia ni kuweza kumpa pia Diamond Platnumz platform fulani hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu Snoop Dogg ni mkubwa sana kwenye akaunti ya Instagram kiasi kwamba amemzunguka Diamond Platnumz karibia mara 4, na wakati Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye amefanikiwa kuwa na watazamaji wengi, wafuatiliaji wengi kwenye mtandao wa Instagram. Kwa upande wa Snoop Dogg, yeye ni mara nyingi zaidi ya kile ambacho Diamond Platnumz yeye anacho, kwa sababu akaunti yake ina followers zaidi ya milioni 50. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo yeye ni mkubwa sana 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 sana. Lakini ukiachana tu na swala la yeye kuwa na wafuasi zaidi ya milioni 50, sasa hivi akaunti yake exactly inasoma milioni 60 na kitu. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo yeye ni mkubwa sana kwenye akaunti ya Instagram, na tuna uhakika pia kuna mashabiki ambao wamemtafuta Diamond Platnumz na kumfollow kwa sababu tu ya picha hii ambayo Snoop Dogg ameweza kuweka kwenye akaunti yake ya Insta Story, kwa sababu Insta Story kama tunavyofahamu na wao huwa na takwimu ya watu ambao wametazama kila ambacho amekipost. Msanii mkubwa akiposti na posti yake ikawa na watazamaji kama 400,000, basi kuna baadhi ya watu watahitaji ufahamu kwenye hao 400,000, hata 10,000 tu wanaweza kahitaji ufahamu hiki ambacho umekiposti ni kitu gani na huyu ambaye umemposti hapa ni nani, labda kama umeweka posti ya mtu. So ni lazima kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshamfollow Diamond Platnumz kutokea nchini Marekani kufuatia tu kile ambacho yeye alikuwa ameamua kuweza kukiposti kwenye akaunti yake hii ya mtandao wa Instagram ambapo ni Insta Story. Kwa sasa hivi idadi kamili ya watu ambao wameshamfollow ni watu milioni 62.4 kwenye akaunti yake ya Instagram. So akaunti ya Snoop Dogg ina watu zaidi ya milioni 62 ambao tayari wameshamfollow na tayari ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha kabisa ana idadi ya wafuasi walio wengi kuliko kawaida. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yapo. Yes, mimi kazi yangu mwana HAS_BILLION ilikuwa ni kukujuza ya kwamba Snoop Dogg naye pia ameweza kuifollow, amini kuiposti picha ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz akiwa studio, na ni moja kati ya ndoto ambazo watu wengi walikuwa nazo. Mbona haposti? Ndio hivyo tena, mimi kazi yangu itakuwa ni hiyo, ila wewe cha kufanya mwana HAS_BILLION, hebu fanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nina imani mwana HAS_BILLION tayari umesha subscribe, na ninayo imani ya kwamba mwana HAS_BILLION tayari umeshakuwa ni sehemu ya HAS_BILLION. Endelea kufanya hivyo, endelea kuzipokea update za Diamond Platnumz akiwa nchini Marekani. Lakini wewe kama ni mfuasi mzuri wa Snoop Dogg, tayari mimi niko hapa kwa ajili yako pia. Nitakuwa ninakuweka karibia na kila update ambayo mimi nitakuwa nimeipokea. Na wewe cha kufanya ni kuhakikisha kwamba pia kuna story ambayo inakupita kwa kusubscribe na kubonyeza alama kikengele ili uendelee kuwa sehemu ya wana HAS_BILLION ambao watakuwa wanazipokea hizo update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Hey, Swizz. I stole somebody from the building. I just want you to know I'm stealing from you right now.
Za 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 za. Za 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 za.
Yeah, we finally met, cuz, so we connected, you know what I'm saying? My homeboy Papa Q brought him over here so we can meet, so we can build a brotherhood. He told me that you executive producing his record, so I'm
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.